Mnadanganya. Kwani mnadanganya? Kanisani tulisema for richer, for worse, for better, for poor. Kwani mnadanganya? Why are you lying? Kata huo moto. Kata huo moto. Yeah. Kata huo.
Hivi lakini nani wewe? Sitaki kumkaba mwenzako. Mwachie.
Sikiliza Asma.
Yaani unaanza tena ubondia.
Amezidi. Amezidi, amezidi.
Wewe na mwanaume gani utakuja kuue?
Amezidi. Kwani ananidanganya?
Basi huyo alipiga, huyo amenika, amenipiga makofi.
Simama. Kwani amenidanganya? Kwani ananidanganya? Nilisema kanisani hamna kudanganyana.
Ah, wewe kakudanganya nini huyo?
Amenidanganya kwamba eti mimi hapa na umbile kubwa, wakati kumbe ni kitu kidogo. Nikifanya pia pia kimetoka.
Ah, wewe kipi kidogo cha nani?
Kia cha kwake si huyu hapa aseme kama namsema.
Ndio nataka umkabe umuue baki mjane.
Kwani anidanganya? Mimi nimeingia kwenye ndoa.
Sasa umkabe.
Nisikilize. Mimi nimeingia kwenye ndoa kwa sababu ya dude lake kubwa hilo alilosema analo. Kwa nini ulinidanganya?
Yaani sasa usingekuja alikuwa nikata fuse.
Na sasa kwa ulimdanganya mwenzako?
Mimi ndio nimeingia kwenye ndoa na kaona ni kadogo.
Alikuwa hujui, ulikuwa hujui.
Wewe ndio ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui.
Au wewe kichwani wewe.
Niliungwaga na moto kakanywea.
Kwani usiseme ukasaidika?
Kwani useme kama wenyewe unanidanganya mimi nimeingia kwenye ndoa kichwa kichwa.
Mbona wewe toka mapovu, sijui mapovu, sijui mgando, anagandisha anagandisha maji sehemu za siri.
Mapovu gani? Hamna, sio kweli. Kuongea kwa nguvu. Sio kweli, sio kweli.
Ai ai ai.
Wewe mwenyewe si ndio umeataka mwenyewe.
Sasa mmeona kila siku mnatoleana siri, mnafafaidisha kina nani? Niliwaambia hapa mwachani. Yaani itakuwatenganisha nyinyi ni kifo. Usinune na mashavu yako yanapuliza moto.
Yeye anaongea vitu kama hivyo kwenye public.
Wewe mbona umeongea vitu kama hivyo,
Wewe umemwambia
Si hasira mtu asighadhabike.
umeongelea wapi? Mimi mwenyewe nimepata hasira, nisiongee mengi na mwaga kikombe kizima.
kadogo mapovu, kadogo mgando. Unatoga mgando.
Hamna.
Ndio maana hata kanazidi kuingia ndani.
Sema kwa sababu vitu vinaongeleka.
Hamna.
Niliwaambia mwachani. Yaani nyie subiri, kitakachotenganisha nyie ni kifo.
Mimi lakini sikuingia kwenye ndoa hivyo. Ndio.
Mshaanza hadi kufanana.
Ah, mimi sifanani na huyu.
Subiri.
Mimi nataka talaka yangu.
Mnafanana.
Mimi sikupi talaka.
Hakuna cha talaka. Soma.
Kiboko ya kibamia.
Kiboko ya nini?
Ya kibamia.
Ndio huyo kidude chake kipo hivi.
Ah, tulia.
Kiduncho.
Nini?
Mtu hata PID.
Nini?
PD.
PID. PID.
Uwazi?
PID.
Anza kusoma hapa eh?
Uwazi natural. Furaha yako ya kiasili.
Sasa wewe mwenye kibamia, nenda na hicho kitu.
PID.
Wewe hii inatibu PID, sawa?
Ndio.
Hayo mapovu yanayokutoka huko.
Nikupe historia ndogo ya huyu mwanamke.
Hayo wewe subiri, hapo tunakuja kusuluhisha, hataki kujua historia za nyuma. Wewe unatoka mamgando, yanatoa maarufu, yanatoa manini?
Ndio. Ndio. Sisemi kwa nguvu majirani wanasikia.
Subiri.
Alishakunywa paka supu ya sisimizi.
Mliwatuma mpigane hadi mkabane hapa. Kiboko hii hapo.
Alishatumia paka supu ya sisimizi.
Kiboko hii hapo. Ah, na wewe kiboko hii hapo.
Mimi boxer sasa hivi sina zilizochorwa.
Sasa wewe sasa hivi itabidi uanze kutafuta kwa sababu umjegeje utaonekana vizuri. Shika. Haya ndani.
Kiboko dawa unatumia mara mbili kwa siku.
Niliwaambia hakuna kuachana. Wewe nikisema nyuma geuka. Mbele tembea.
Sirudi ndani ataenda kuniua.
Mbele tembea. Ah, peaneni kiapo, peaneni kiapo.
Sirudi ndani ataenda kuniua.
Wewe kaa zuzu. Tena mkutano takizi na fanana. Wewe hautamuumiza
Yaani sirudi ndani.
kaumiza nini huko chini? Sio huko kwenye viungo vya juu juu huko kwenye shingo.
Katumianze kutumia hii dawa.
Kauaneni.
Huyu ndo anafanya kila siku mimi sili ugali.
Nyuma geuka. Mbele tembea.
Mimi Msukuma ni wali, ugali
Ndani ingia. Sasa mbele.
Akinyoa na mnyoba.
na mgando. Uwe niachie.
Akanyoe.
Twende.
Hamwachani mpaka kifo.
Mimi sitaki.
Utataka.
Kamenyoa tena.
Aise, kiukweli mimi Zanzibar mnanichanganya sana. Yaani Zanzibar unaweza usile chochote, lakini ukipita tu mitaa yao unashiba. Kwa sababu picha linaanza wewe umefikia kiembe samaki. Ukasema nikamtembelee mama mdogo wangu anaishi wapi? Jang'ombe. Unasema labda niende kwa wakala Michenzani. Allah. Umezunguka zunguka si upo Mfenesini. Boda akakupeleka Mfenesini. Hujakaa vizuri unasema ngoja nikacheki TV labda nipeleke bala upo Miembeni. Mara sijui ukasema na rafiki yangu Abduli anaishi wapi? Ukafika Mlandege. Yaani wewe ndo nakula ndege kabisa. Wewe unafika huko umeshiba, michenza umekula ndege nini? Unafika nyumbani umeshiba. Ukasema leo sitaki kunywa bia. Ila unakumbuka upo wapi? Zanzibar. Hapo anakuchanganya kabisa ndugu yangu. Yaani nchi nzima ipo Kizimkazi. Kizimkazi Festival, njoo tu enjoy. Miradi inazinduliwa, mama kashafanya yake huko, Mama Samia, dokta, sijui kuna mabata tu huko.
Wewe nani? Si una kisingizio gani? Nchi nzima ipo huko. Alafu una kisingizio tu kusema eti oh, mimi naishi mbali, nipo sijui Mbezi mwisho, sijui Mbagala Langita. Amna. Farasi ipo. Request farasi, bajaji, gari, bodaboda, unakuja boti pale unachukua, kama airport unapanda ndege chap. Na uzuri farasi sasa hivi ukirequest tena mara nyingi zaidi, unajua kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Unashinda TV, fridge, unashinda microwave, unashinda simu, unashinda yani ushindi tu na farasi. Washa farasi kumenoga, njoo Kizimkazi nani wewe nani? Nani huyu? Sara, wewe na mwenzako nani huyu? Amina Kadala, shida nini Ashura? Washa farasi kumenoga ndugu yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
May God not allow them, make them kill you.
Kuna wazee wale wameshazeeka miaka 89 90 hivi. Kazi yao ni kuwekwa kibarazani, kuota jua, kurudishwa ndani. Kuwekwa kibarazani, kuota jua, kurudishwa ndani. Mtu amezaliwa 1934, ana miaka 90. Ndoa yake ya kwanza ilikuwa 1955. Yaani mtu anaoa kabla ya nchi haijapata uhuru. Yeye anapoteza uhuru, nchi inatafuta uhuru. Sijui umenipata? Wale masuala sio kupoteza kumbukumbu kwamba wifi connected no internet. Dakika sifuri. Kwa sababu ana watoto 84, ana wajukuu 103, vitukuu 221, virembwe 770, virembwekeze 1000. Yule kupoteza kumbukumbu hakumbuki. Unamletea taarifa eti mwanao yule mwalimu wa Malusembe yule anaolewa. Sasa mwanangu nani tena mimi na mtoto mwalimu? Wapi mwalimu? Unamchanganya. Kumbukumbu hana. Wanakuwa na stori nyingi hao. Unakuta wewe una miaka 15 unataka stori zake yani miaka 90. Yaani yeye kaishi wewe mara 6. Hesabu hiyo mshaacha tupo tena hapo. Stori zake kwanza, taarifa historia ya siasa ya nchi hii anaijua nje ndani. Kaanza kufuatilia chama tangu chama kinaitwa TAA. Kwake hamna umeme ila yeye ana cheo TAA. Na kuchanganya kwa mbili mbili. Na yeye hataki sijui masuala sijui kutafuta company sijui akae naye au apige naye story. Wewe mweke kibarazani atapiga story mwenyewe tu. Unashangaa anaongea na hewa. Na anaelewa, unaelewesha, anajielewesha. Maskini ya Mungu. Mziki wa nchi hii anajua vizazi vyote. Kuanzia Siti Bint Saadi, kwenye Kiswahili kuna Shaban Robert, mziki tena kuna Mbaraka Mwinshehe, Marijani Rajab, unakuja huku Kisikinde, unakuja DDC Mlimani Park, unakuja Msondo Ngoma, alafu unamaliza na Feruzi. Kwa sababu Feruzi anakwambiaje? Navokisakama hichi kipaza kwa hili sauti ala zinaleta mgongano. Hatari. Hasa mzee yeye mwenyewe hataki migongano, ndio maana akajiwekea. Alikuwa na mashamba ya tumbaku enzi hizo, akajiwekea hela kama sasa hivi ana enjoy uzee wake. Sasa NMB imeona hili tatizo vijana wajiwekei, ikakuletea nini? NMB jiwekee. Unaingia nyota 150 nyota 66 reli, unajisajili pale, vigezo na masharti kuzingatiwa. Ikiingia hela hivi asilimia fulani inaingia, jiwekee kwa ajili ya uzeeni mwako. Pa asilimia 10, 25, ngapi wewe tu. Au unachukua NMB mkononi, app yetu hiyo, unajisajili pale, unaanza kujiwekea. Ili usipate migongano uzeeni. We nani? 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 Mesha. Mesha. Jiwekee NMB karibu yako.